Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Tunaambiwa Man City yamtengea Harry Kane mabilioni. Ni kwamba klabu ya Manchester City inataka kufanya mpango wa kutenga pound milioni 90 ambazo sana shilingi bilioni 281 kwa ajili za Kitanzania hizo, kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wa Tottenham Hotspur. Hapa nikimzungumzia Harry Kane. Kocha wa Man City Pep Guardiola anataka kufanya hivyo ili kufanikisha mtu sahihi wa kuziba pengo la Sergio Aguero ambaye anasumbuliwa na majeraha. Kane amekuwa mmoja wa washambuliaji wenye ubora wa juu kwa msimu kadhaa. Sasa amekuwa akifunga mabao 20 au zaidi katika michuano yote kwa msimu 6 iliyopita na ameshinda tunzo ya ufungaji bora wa Premier League mara mbili. Kane amekuwa na nguvu kubwa pia katika timu ya taifa ya England na hata ngazi ya klabu akiwa na uwezo wa kufunga na kutoa assist. Ushirikiano wake na Son ameifanya Tottenham kuwa na msimu mzuri. Upande wa Aguero amefunga mabao 256 katika mechi 378 alizocheza timu hiyo. Akiwa na umri wa miaka 32 kwa sasa, Aguero hajapata nafasi ya kucheza mechi nyingi kutokana na majeraha kumwandama. Hizi ni sport ama ni michezo tu kimataifa kutoka pale jijini Manchester City, ambapo unaambiwa Harry Kane sasa mabilioni yanamnyemelea kutua City of Manchester Etihad pale kwa ajili ya kukiwasha kuchukua nafasi ya Muargentina Sergio Aguero anayesumbuliwa na majeraha kwa muda sasa. Tangu msimu umeanza amecheza michezo michache sana. Majeraha imekuwa ni changamoto. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit kutoka Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa mnatupa support kwa kusubscribe kwenye channel yetu. Sina la ziada, naomba nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine, niseme kwa heri.